Mswada wa fedha wa mwaka 2023 hadi mwaka 2024 ukiendelea kuibua mjadala baina ya Wakenya, Askofu Mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Makanisa la Kitaifa nchini NCCK, Dr. Timothy Ndambuki amejitokeza na kuwahimiza Wakenya kuwa wavumilivu.
Finance bill, hata tukipiga kelele, hata tuseme nini, hata nani awe ameingia kwa ofisi, iwe ni Raila, iwe ni Kalonzo, iwe ni Ruto, iwe ni mimi, ningefanya hivyo, hata wewe ungefanya hivyo.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akisema kuwa ndiposa taifa liweze kuepukana na mtego wa deni, basi ni vyema tuweze kuungana kwa pamoja na kujitegemea.
Na kwa sababu mikakati imewekwa, tutajikomboa tu. Kenya tutajikomboa wakati tutakuwa na hazina yetu na bila kukopa sana huko nje. Tuangalie yale mema yaliyoko pale na tuache siasa, tupate hela, tufanye kazi, tuendelee mbele.
Aidha, alichukua fursa hiyo na kuwatahadharisha Wakenya kuhusu ndoa ya jinsia moja, akiwataka Wakenya kukataa kupotoshwa na mataifa ya kigeni.
Sauti kuu na sauti ambayo inaweza kukomboa Afrika na inaweza kukomboa nchi yetu kutokana na madhara yanayotoka nje kuingia kwa kanisa ni church itself, tukisimama na neno la Mungu na tusionyeshe maadili ya Kikristo ya Kiafrika. Endapo hii ya kizungu sasa wamebomoa, ni lazima maadili ya Kiafrika turudishe, na hayo ya Kiafrika tutakuwa na African Church ya kweli ambayo itasimamia Mwafrika aache kudharauliwa.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akiwataka viongozi kusimama kidete kama jinsi Rais wa Uganda Yoweri Museveni alipinga uhusiano wa jinsia moja.
Na wao walianza kumpiga Museveni, na wameanza kuinfluence wadhamini wasipeane misaada huko Uganda, lakini alisema atasimama na Uganda itasimama. Na sisi tunataka viongozi wa aina ya Museveni. Afrika hatutajikomboa endapo tutaendelea kuwa compromise kwa mambo yote yale wazungu wanataka.
Alizungumza haya katika kanisa la ABC Kaiyani alipoongoza hafla ya uchangishaji wa pesa za mchango wa Krismasi, alipowasihi waumini kumtumikia Mungu kwa kujitolea. Dennis Mwendwa, Undugu TV.